Amekufa, yani amepigwa lipanga vibaya, yani mtu amekufa, yani ametengenezewa labda ni ajali libaya. Unakuta mtu ameondolewa kwa sumu, alafu tunasema Bwana alitoa na Bwana ametoa. Bwana hatoi kwa staili hiyo. Akina Ibrahimu, yani kuanzia mwanzo, akina Ibrahimu, akina Isaka, akina Yakobo waliowapenda Mungu hawakufa kwa staili hizo ambazo watu wanakufa leo na tunasema kwamba Bwana alitoa na Bwana ametoa, au tulikupenda lakini Mungu amekupenda zaidi. Ilitakiwa ni kwamba Mungu alikupenda, ila si huku duniani kuna watu walikuchukia na ndio ambao wameamua wakutwae, wakuondoe. Unakuta mtu anaondolewa kwa staili mbaya ambayo hata watoto wake wakikumbuka wanazimia. Mtu anakuwa ameuawa kwa ukatili mkubwa, lakini unakuta anasema tulimpenda ila Mungu amempenda zaidi. We, Mungu akikupenda akuondoi kwa staili hiyo. Mungu hawezi kumpenda mtu na akamuondoa kwa staili mbaya kama ambavyo watu wanakuwa wanaondoka leo na tunasema kwamba Mungu amewapenda. Mungu hawezi akampenda mtu na akamuondoa kwa njia ya sumu. Kwa hiyo Mungu akimpenda mtu anatuma watu akamwekee sumu aondolewe. Mungu akimpenda mtu anatuma watu waende akamuue kwa bunduki. Mungu akimpenda mtu anatuma watu waende wakamtwae kwa njia za upanga. Mungu akimpenda mtu anaenda kwa, yani anamtumia watu wakamuue. Mungu akimpenda mtu hamuui, ila watu ndo ambao wanawaondoa watu wanaopendwa na Mungu kwa sababu ya wivu wao. Ukimwambia mtu unajua Mungu anakupenda, anaanza kuogopa kwamba itakuwa Mungu anataka kuniua. Lakini tukiangalia watu wa kwenye Biblia, watu waliokuwa wanapendwa na Mungu walikuwa wanaishi miaka mingi. Sisi kwa nini mtu Mungu akimpenda ndo anakufa haraka? Sisi kwa nini kama Mungu amekupenda na ni kweli mtu huyo mtu anafanya mema, anafanya vizuri kweli kweli. Kwenye Biblia hii mtu akiwa anafanya vizuri alikuwa anaishi miaka mingi. Miaka mingi alikuwa anaishi. Si tunajua kwamba Ibrahimu alikuwa anapendwa na Mungu. Alikuwa ni kipenzi cha Mungu. Alikuwa ni rafiki wa Mungu. Ndio baba wa imani. Alikuwa rafiki wa Mungu, alifanya yote ambayo Mungu alikuwa anataka ayafanye. Mwanzo 25 na ule mstari wa 7, Biblia inasema hizi ndio siku za miaka ya maisha ya Ibrahimu alizoishi, ni miaka 175. Miaka 175. Watu waliokuwa wanapendwa na Mungu, zawadi ya kwanza kabisa ilikuwa ni maisha marefu. Zawadi ya kwanza ilikuwa ni uhai. Yaani kuna ladha gani ya kupendwa na Mungu? Kwamba Mungu akikupenda anakuua. Yule ambaye hapendwi na Mungu anapewa maisha marefu. Haileti maana, haingii akilini kabisa. Hilo unafikiria ni shetani mizungu ili tufanya nini sisi wa Afrika mpaka tunabeba mikauli? Yaani unakuta ni mikauli ambayo inafanya yani mtu asichukulie uzito hata wa kifo cha yule mtu ambaye amekufa. Asichukue hata hatua zozote, yani anabaki tu pale pale kwenye Mungu alimpenda zaidi, Bwana ametoa, alitoa na Bwana ametoa. Hafikiri hata ile njia huyo mtu aliyotwaliwa, hafikiri. Inaanza kupunguza uzito, inaanza kupunguza uzito, inaanza kupunguza hisia za yule mtu alivyoondoka. Yani isianze hata kufanyiwa uchunguzi kwa kina. Kwa nini? Bwana ametoa, alitoa na ametoa, na Mungu alimpenda zaidi. We, Mungu akikupenda zaidi ya kuui zaidi. Zawadi ya kwanza ya mtu anayependwa na Mungu ni uhai. Ayubu sura 5 nitaanza ule mstari wa 19. Biblia inasema hivi: yeye atakuokoa na mateso 6, naam hata katika 7 hapana uovu utakao kugusa. Tuelewane hapo, hapana uovu utakao kugusa, lakini hata uovu ukikugusa. Mstari wa 20 anasema hivi, wakati wa njaa atakukomboa na mauti. Wewe unayependwa na Mungu. Nitaruka nitakwenda mstari wa 26. Anasema utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mgando wa ngano ulivyo wakati wake. Tazama, haya tumeyapeleleza, ndivyo yalivyo, yashike uyajue ili upate mema. Sio yashike uyajue halafu ufe ili tuseme Mungu amekupenda zaidi. Yashike uyajue ili upate mema, sio yashike uyajue ili ufe. Yashike uyajue ili upate mema. Tazama ndivyo yalivyo, tumeyapeleleza na tumeyathibitisha. Utafika kaburini mwenye umri mtimilifu. Sasa umri mtimilifu, unakuta mtu ana miaka tu 60, ana miaka 70, Bwana alimpenda zaidi.
Na wakati mwingine hicho kifo kina utata, lakini unakuta Bwana alimpenda zaidi. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe, amina. We, mbona hiki kifo kina utata sana? Mbona Bwana hatoagi kwa staili hizo? Bwana hawezi kumtoa mtu ambaye anampenda, yani anamtoa kwa kifo ambacho yani unakuta yani mpaka mtu akikumbuka usingizini anashtuka. Anashtuka yani hata akikumbuka usingizini, yani mtu ukikumbuka tu yule mtu alivyoondoka. Bwana hawezi akamtoa mtu alafu akaacha huku wengine yani wanasikitika, yani wanaumia mpaka kwenye ndoto. Bwana hawezi kutoa kwa staili hizo. Mithali 29 na ule mstari wa 10, Biblia inasema wamwagao damu humchukia mtu mkamilifu, bali wenye haki mtunza nafsi yake. Wamwagao damu siku zote humchukia mtu mkamilifu, mtu anayefanya vizuri huchukiwa siku zote na watu wanaomwaga damu. Sio Mungu. Sio Mungu amempenda zaidi. Mungu akimpenda mtu anamkirimia zawadi ya uhai zaidi, anamzawadia zawadi ya pekee ni uhai, ili huyo mtu aweze kupata mema ya nchi. Lakini wamwagao damu huwachukia watu wakamilifu na kuwaondoa mapema. Huwachukia watu wanaofanya vizuri na kuwaondoa mapema. Na kwa bahati mbaya hatuna watu ambao wanawatunza nafsi za, yani hatuna watu ambao wanawalinda watu wema. Wabaya wao kwa wao wanalindana. Wanalindana. Kwa hizi kauli za kwamba mtu akifa, mtu akiuawa, unakuta wanasema kwamba tulikupenda lakini Mungu amekupenda zaidi. Hizi ni kauli ambazo sijui niseme tumeletewa na wazungu, sijui niseme kwamba tumeletewa na wauaji wanaofanya mauaji ili kutupumbaza tusiweze kuchukua hatua zaidi. Watu wetu wanapokuwa wanaondolewa, hata tusiweze kufanya uchunguzi zaidi, kwa sababu tunajua kwamba tulikupenda lakini Mungu amempenda zaidi. Ni kauli ambazo tunafanya, hata kama ulikuwa na hisia za kwamba nitafanya jambo fulani, hebu nipeleleze, hebu nifanye hili jambo. Ukikumbuka tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi, unaona haina haja. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Unaona kazi ya Mungu haina makosa. We, zingine sio kazi ya Mungu, nyingine ni kazi za watu wenye mioyo mibaya, nyingine ni kazi za wauaji tu. Wauaji kama wauaji wengine, tuseme kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Hii mbona sio, hii sio kazi ya Mungu? Mbona Mungu afanyaji kazi kama hizi? Mungu hafanyi kazi za mauaji ya kikatili. Mungu hawezi katumia mtu kumuua mtu. Na Mungu mwenyewe ndo aliyesema kwamba usiue.
Kelele watu wanaolia.
Sasa iweje leo unakuta mtu ameuawa, ni mauaji yamefanyika. Unakuta ni mauaji yamefanyika. Unakuta tunabaki, tulikupenda lakini Mungu amempenda zaidi. We, Mungu akikupenda kuui. Halafu tunakuja, Bwana alitoa na Bwana alitoa, jina lake libarikiwe. Hapo aliyetoa sio Mungu, huyo mtu ameuawa. Jina lake libarikiwe. Kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo sio kazi ya Mungu. Hiyo ni kazi ya wauaji tu wengine ambao mnasema kwamba wajulikani. Mungu akimpenda mtu amuui. Mungu akimpenda mtu anampa zawadi ya uhai kwanza. Hawezi akampa sijui akasema kwamba nitakubariki sijui nitakubariki. Mungu hawezi akakubariki akakupatia sijui vimajumba vimagari alafu ukawa na maisha mafupi. Akakupatia vimajumba, akakupatia vimagari, akakupatia sijui fedha. Zawadi ya kwanza ya Mungu ni uhai, alafu hivyo vingine vinakuwa vinafuata baada ya uhai kwanza, baada ya afya kwanza. Kuna kauli ambazo zimefanyiwa promotion na shetani na watu wa shetani, yaani sijui zimetoka wapi. Unakuta mtu ameuawa aidha kwa hila za watu wenye mioyo mibaya ya kishetani, wenye nia mbovu za kishetani, wamemuua mtu. Alafu unakuta huyo mtu akifa, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu akimpenda mtu anamuua. Mungu akimpenda zaidi mtu anamuua. Kwa kupendwa na Mungu, yaani ukipendwa na Mungu unauawa. Ukipendwa na Mungu, Mungu anakuua. Yaani hapo ndo anaonyesha kwamba alikupenda zaidi. Kupendwa zaidi na Mungu ni kupatwa na mabaya. Hii tumeitoa wapi? Hii imetokana, yaani tumeiokota wapi? Aliyetoa ni mtu asiyejulikana. Lakini unasikia Bwana alitoa, Bwana ametoa. Unakuta ni mijitu tu ilikaa sehemu fulani, ilikaa hoteli, imekaa pale inapiga na moja moto moja baridi, inakunywa soda pale, inashusha bia pale, inapanga mikakati yao ya kumtoa huyo mtu.
Inapanga mikakati ya kumuondoa huyo mtu. Halafu huyo mtu akishaondolewa, tunakuja tunaanza kuambiwa Bwana alitoa na Bwana ametoa, basi jina lake libarikiwe, amina. Si tumesema kwamba watu wasiojulikana wamefanya mauaji? Si tumesema kwamba watu wasiojulikana na bado wanaendelea kutafutwa? Sasa huyo Bwana aliyetoa huyo, yeye mmemkuta wapi? Yeye anaingiaje hapo kwamba Bwana ametoa? Anaingiaje hapo? Kwa nini tusiseme kwamba Bwana alitoa na aliyetoa hatumjui na wasiojulikana wametoa, jina la Mungu lisikitike, amina.